إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya hii na mfano aya hii yowanadi waumini na kila aliyojinasibisha na vazi la iman kukimbilia maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuitafuta janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na la shakka mu'min akisikia aya hii ama mfano aya hizi zinazomnadi na kumuita kumkurubisha na Allah subhanahu wa ta'ala, hujitahidi na hufanya kila jambo ili aweze kufikia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah subhanahu wa ta'ala awe radhi naye. Na vile vile hujitahidi zaidi katika misimu ya khairat, wakati akisikia kuna fursa yoyote ya Allah subhanahu wa ta'ala kumsamehe dhambi zake ama kumnyanyua daraja, basi hukimbilia kwenye jambo lile ili apate fadhila aliyomwekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, tukiwa katika mwezi wa Muharram, ni mwezi ambao kila mu'min hujitahidi kujikurubisha na Allah subhanahu wa ta'ala, khasa kwa ibada ya funga. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: afdalu as-siyam ba'da Ramadan shahru Allah al-Muharram, wa afdalu as-salati ba'da al-fariidah salatu al-layl. Rawahu al-Imam Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi hii anadi na kuambia waumini na kuwahamasisha wafahamu afdalu siyam ba'da Ramadan shahru Allahi al-Muharram, saumu bora ambao yafaa mtu afunge baada ya Ramadan ni kufunga mwezi wa Muharram. Wa afdalu salati ba'da al-fariida salatu al-layl, na sala bora baada ya sala za faradhi ni mtu kuswali usiku. Na hii hadith iko wazi kwamba hakuna mwezi ambao ni bora mtu kukithirisha kufunga zaidi ya mwezi wa Muharram. Ama Mtume sallallahu alayhi wasallam kukithirisha kufunga Sha'ban, qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi al-Minhaj sharh sahih Muslim ibn al-Hajjaj, la'allahu alima dhalika au alima fadlahu fi akhir hayatihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikithirisha kufunga mwezi wa Sha'ban, asema Imamu Nawawi, huenda ni kwa sababu alijua ubora wa mwezi huu wa Muharram mwisho wa uhai wake, hakuwahi kuweza kuufunga na kukithirisha kufunga mwezi huu kwa sababu alijua fadhila ya mwezi huu mwisho wa uhai wake. Waqal, na akasema jawabu la pili, la'allahu kana ya'ridu fihi a'dhar min safarin au maradin au ghayrihima, huenda ilikuwa katika mwezi wa Muharram labda safari zikiwa nyingi akashindwa kufunga kwa ajili ya safari zile, ama maradhi yakamzuia, ama sababu nyingine zilizomfanya Mtume sallallahu alayhi wasallam akakithirisha kufunga mwezi wa Shaaban na si mwezi wa Muharram. Lakini hadithi hii ipo wazi kwamba mwezi bora mtu afaa ajitahidi kufunga na kukithirisha saum ni mwezi huu wa Muharram. Ibadallah, bal kwenye mwezi huu kuna siku adhim, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Musa alayhi salam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaifunga siku hii. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة فوجد اليهود يصومون عاشوراء. Mtume sallallahu alayhi wasallam alienda Madina akawapata Mayahudi wafunga siku ya Ashura. Faqal: ma hadha al-yawm alladhi tasumuna, hii ni siku gani mnayofunga? Faqal au qalu: hadha yawmun adhim, wa fi riwaya: hadha yawmun salih anja Allahu fihi Musa wa qaumahu wa gharraka fir'auna wa qaumahu fanahnu nasumuhu. Faqala sallallahu alayhi wasallam: nahnu awla bimusa minkum, fasamahu wa amara an-nas bisiyamihi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku hii alipoingia katika mji wa Madina akawapata Mayahudi wafunga siku hii, akawauliza, mbona mwafunga siku hii? Faqalu, wakamwambia, hadha yawmun adhim, hii ni siku kubwa, hii ni siku tukufu, yawmun salih anja Allahu fihi Musa wa qaumahu, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Musa na watu wake, wa gharraqa fir'auna wa qaumahu, na akamwangamiza Fir'auni na watu wake. Fasamahu Musa shukran lillah, Musa akaifunga siku hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fanahnu nasumuhu, na sisi ndio maana tuifunga siku hii. Faqala sallallahu alayhi wasallam, nahnu aula bi Musa minkum, sisi tuna haki au nahnu ahaqu wa aula bi Musa minkum, sisi tuna haki na ni aula kwa Musa kuliko nyinyi. Fasamahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa amara bisiyamihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akafunga siku hii ya Ashura na akaamrisha watu wafunge siku ya Ashura. Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi hii alifunga kwa kuwa Musa alifunga, ndio maana akasema sisi ni haki wa kumfuata Musa kuliko nyinyi. Ibadallah, hadithi hii huenda mtu ikamjia kwenye fikra, labda Mtume sallallahu alayhi wasallam alichukua habari hii kwa Mayahudi, ama alichukua nakli hii kwa Mayahudi, na msingi katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Qala al-Maziri, ذكر النووي في المنهاج وكذلك ابن حجر في فتح الباري قول المازري أنه قال يحتمل أنه أوحي إليه بذلك. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuchukua habari hii kwa Mayahudi moja kwa moja. Al-Maziri yasema uhiya ilayhi bidhalik, yani bisidqihim, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam aliletewa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hii habari ya Mayahudi waliokuambia ni ya kweli. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alifunga kwa sababu ya wahi, na hadithi hii haipo saraha kwamba alichukua moja kwa moja kwa Mayahudi, ni ihtimal kwamba aliletewa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala kusadikisha habari za Mayahudi. Waqala au zada Iyad, Iyad akazidisha kwenye kauli hii ya Al-Maziri akasema au akhbarahu man aslama minhum, ama huenda habari hii alielezwa na Mayahudi wale ambao walioslimu ndio waliompatia habari hii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bal kwenye hadithi ya Aisha radhiyallahu anha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga yaumu Ashura kabla ya kuja Madina, na ahlul jahiliya walikuwa wakifunga siku ya Ashura kabla ya hapo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwauliza kwake Mayahudi sio kwamba ni jambo geni, bal alitaka kujua sababu yao iliyowapelekea kufunga ni ipi, na sio kwamba ilikuwa ni jambo jipya ndio waliona pale Madina. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaifunga siku hii yaumu Ashura wa amara an-nasa bisiyamihi, na akawaamrisha watu kuifunga siku hii. Ibadallah, na Mayahud walikuwa wakiadhimisha na kuifanya siku hii ni Idi. An Abi Musa radiyallahu anhu qal kana ahlu Khaybar yasumuna yawma Ashura yattakhidhunahu 'ida yulbisuna fihi nisaahum huliyahum wa sharatahum. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, wa hadha lafdhu Muslim. Wa fi riwayati al-Bukhari kana al-yahud ya'uddunahu 'ida, yani al-yahud kanu ya'udduna Ashura 'ida, walikuwa wakifanya hii siku ya Ashura ni siku ya Eid. Kwenye riwaya Muslim wakiifunga na wakiitukuza siku hii, wakiwavisha wake zao mapambo yao, yani huli, mapambo yao, washaratahum, na nguo zao mzuri, wakawa wakiitukuza siku kama hii. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia fasumu antum, nyinyi fungeni, bimaana musifanye hii siku ni siku ya Eid. Fasumu antum, Waislamu na waumini wakawa waifunga siku hii kwa amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، mwezi huu wa Muharram, mwezi ambao ni bora kufanya ibada ya saum, na mwezi ambao kuna ndani yake siku ya Ashura na siku ya Tasua. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ubora wa siku hii ya Ashura kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alieleza ya kuwa mtu husamehewa Madhambi ya mwaka uliopita. An Abi Qatada radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi yawm Ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata al-madiyah. Rawahu al-Imam Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi hii alielezea kwamba siku ya Ashura nataraji kwa yule atakayefunga siku hii ya Ashura, basi Allah subhanahu wa ta'ala kumsamehe madhambi yake yote ya mwaka uliopita, yani katika saghair. Na mtu akiwa hana saghair, kama naqala an-Nawawi wa Ibn al-Qayyim kadhalik, mtu kama hana saghair akawa ana kabair, basi yatarajiwa Allah subhanahu wa ta'ala akhafifishe kabair zile ziwe katika saghair, kisha akifunga tena katika mawasim za kusamehewa zisamehewe tena zile saghair. Ibadallah, mu'min akisikia fadhail kama hizi hujipinda kutopitwa na misimu kama hii, kwani sote humkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Si mwenye akili yule atakayepitwa na msimu kama huu akaacha kufunga na kukimbilia kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijitahidi asipitwe na siku ya Ashura. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala ma ra'aytu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yataharra siyama yawmin illa hadha al-yawm, yani yawm Ashura, wa hadha ash-shahr, yani shahr Ramadan. Rawahu al-Imam al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ibn Abbas asema sijawahi kumuonapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akijitahidi asipitwe na siku kwenye kufunga zaidi ya kujitahidi kwake kwenye kufunga siku ya Ashura. Ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akijipinda na akifanya bidii asipitwe na siku ya Ashura, aifunge siku ya Ashura. Mtume sallallahu alayhi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kila mwenye mapenzi na mahaba na Mtume sallallahu alayhi wasallam atajitahidi kila hatua kumuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na huyu ndiye mtume wenu sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa akijitahidi kwenye kufunga siku ya Ashura. Ibadallah, bal as-sahaba ridwanullahi alayhim walikuwa wakiadhimisha siku ya Ashura kwa kuifunga, na walikuwa wakijitahidi kwenye kufunga siku ya Ashura. Qala al-Marwazi fi mukhtasar qiyam al-layl ذكر قول أبي عثمان النهدي أن الصحابة رضوان الله عليهم كانوا يعظمون ثلاث عشرات، العشر الأول من شهر الله المحرم، والعشر الأول من ذي الحجة، والعشر الأواخر من شهر رمضان. Al-Marwazi ataja kwenye mukhtasar qiyam al-layl qaul ya Abi Uthman an-Nahdi, asema masahaba ridwanullahi alayhim walikuwa wakiadhimisha makumi matatu, al-ashra al-awwal min shahri al-Muharram, makumi ya kwanza ya mwezi wa Muharram ilikuwa wakiadhimisha, bimaana kufunga, kwa sababu ndani yake kuna Tasua na Ashura. Wal-ashra al-awwal min Dhul-Hijjah, na ilikuwa wakiadhimisha masiku 10 ya mwanzo ya Dhul-Hijjah, kwa sababu ndani yake kuna Arafa na Yawmun Nahr. Wal-ashra al-awakhir min shahri Ramadan, na masiku ya 10 ya mwisho ya mwezi wa Ramadan, kwa sababu ndani yake kuna Lailatul Qadr. Ibadallah, hawa ndio masahaba ridwanullahi alaihim, wakawa wamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam kila hatua, wakaifunga siku ya Ashura na haikuwa ikiwapita siku kama hii. Ibadallah, bal walikuwa Hawatosheki kufunga wao, wakiwaamrisha na kuwazoeza watoto wao kufunga siku hizi na kufunga siku ya Ashura. عن الربيع بنت معوذ رضي الله عنها قالت: قال أو أرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى قرى الأنصار: من أصبح منكم مفطرا فليتم بقية يومه، ومن أصبح منكم صائما فليصم. قالت: فكنا نصومه بعد ونصوم صبياننا ونجعل لهم اللعبة من العهن، فإذا بكى أحدهم على الطعام جعلنا ذلك أي اللعبة حتى كان عند الإفطار. رواه الإمام البخاري. Rubai' binti Muawidh radhiyallahu anha asema Mtume sallallahu alayhi wasallam alituma mwenye kunadi katika miji ya Maansar, akanadi kuambia, yani akamtuma anadi kuambia yule aliamka amekula kati yenu basi aikamilishe siku yake kwa kufunga. Na hii maulama wakatolea dalili kwamba kabla ya kufaradhisha mwezi wa Ramadhan ilikuwa ni faradhi kufunga siku ya Ashura. Yule ambaye ameamka kati yenu akiwa amekula basi akamilishe siku yake kwa kufunga, na ikiwa mtu amefunga basi akamilishe saumu yake. Rubai' binti Muawidh radhiyallahu anha asema fakunna nasumuhu ba'd, tukawa baada hapo hatuachi kuifunga siku kama hii, tukawa tuifunga. Wanusawimu sibyanana, na tuwafanya au tuwafunza watoto wetu kufunga siku kama hii. Wanaj'alu lahumul lu'bata min al'ihn, na tukawa tuwatengezea kitu cha kuchezea kinachotokamana na sufi, tukawatengezea kitu kile watoto wadogo. Fa idha baka ahaduhum ala at'am, ikiwa mtoto atalia ataka chakula, a'tainahu dhalik, yani tumpatia kile kitu ili achezee, hatta kana inda al-iftar au hatta yakuna inda al-iftar, paka ifike wakati wa kufungua. Na hapa qala Ibn Hajar rahimahullah ta'ala fi Fath al-Bari, wa hadha au fi al-hadith hujjatun ala mashru'iyyati tamrin as-sibyan ala as-siyam. Kwenye hii hadith ni hujja kwamba ni mashru' kuwafundisha watoto wadogo kufunga. Yani siku hii ya Ashura ilikuwa ikifika watu wakifunga na wakiwaamrisha watoto wao wadogo kufunga, wakilia huwapatia kitu wachezee ili wasahau mpaka ifike wakati wa kufungua. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba ridwanullahi alaihim. Ibadallah, masahaba ridwanullahi alaihim wakaifunga siku hii ya Ashura na wakaitukuza kwenye kuifunga siku hii ya Ashura. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam mwisho wa uhai wake alipokuwa yajua kwamba Mayahudi nao pia wafunga siku ya Ashura, akataka afunge siku ya Tasua kuwa khalifu Mayahudi. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لما كان النبي صلى الله عليه وسلم يصوم عاشوراء ونحن نصومه، فقيل له إنه يوم يعظمه أو تعظمه اليهود والنصارى، فقال صلى الله عليه وسلم: لئن بقيت إلى قابل لأصومن التاسع. وفي رواية: إذا كان العام المقبل لأصومن التاسع. فلم يكن العام المقبل.